Wanangenzi wa gredi ya tatu mpo? Ningependa tupitie maswali machache hapa tuzidi kujikumbusha yale tumesoma darasani. Maagizo ya sentensi zetu za kwanza, andika sentensi hizi kwa wingi. Andika sentensi hizi kwa wingi. Na sentensi yetu ya kwanza ni mtoto analia. Mtoto analia. Kwa wingi, wingi wa mtoto ni watoto. Watoto wakiwa wengi wanalia. Mtoto analia katika wingi, watoto wanalia. Sentensi ya pili, mzazi amewasili. Mzazi amewasili. Wakiwa wengi tutasema wazazi wamewasili. Wamewasili. A itangeuka na kuwa wa, kuonyesha ngeli ya awa. Sentensi yetu ya tatu, mgeni amenitembelea. Mgeni amenitembelea nikiwa peke yangu. Na tukiwa wengi tutasema wingi wa mgeni ni wageni. Wageni wametutembelea. Wageni wametutembelea. Tuendelee na zoezi yetu. Kanusha sentensi hizi. Kanusha sentensi hizi. Sentensi yetu ya kwanza hapa katika ukanusha ni kikombe kina maji. Kikombe kina maji. Katika ukanusha, kukanusha ni kukataa. Kwa hivyo tunakataa. Tutasema kikombe hakina maji. Kina itageuka na kuwa hakina. Hakina maji. Tunaongeza ha katika ukanusho kuonyesha kukataa. Kikombe hakina maji. Sentensi inayofuata ya tano, kiti kinavunjika. Kiti kinavunjika. Katika ukanusha tunakataa kwa kusema kiti hakivunjiki. Kiti hakivunjiki. Sentensi ya sita, kiatu kinapendeza. Kiatu kinapendeza. Kama hakipendezi tutasema kiatu hakipendezi. Tunakataa, ndiposa tunasema ukanusha, kiatu hakipendezi. Sentensi ya saba, kikapu kina mashimo. Kikapu kina mashimo. Haya, tukanushe ambapo tunakataa kikapu. Kina itageuka na kuwa hakina. Kikapu hakina mashimo. Natumai unaelewa. Kikapu hakina mashimo. Haya basi tuendelee. Hapa tutaandika kinyume. Andika kinyume. Andika kinyume cha maneno haya. Na neno letu la kwanza hapa ni jioni. Jioni. Kwa hivyo kinyume cha jioni ni asubuhi. Kinyume cha jioni ni asubuhi. Neno jingine linalofuata ni panda. Panda, panda. Kama upandi unafanya nini? Shuka. Shuka, panda, shuka. Neno ambalo linafuata ni juu. Juu. Kama si juu ni wapi? Chini. Juu, chini. Ni vizuri utofautishe kukanusha na kinyume. Maswali hayo hutatiza wanafunzi wengi. Ni vizuri utofautishe kuwa kukanusha ni kukataa, lakini kinyume ni opposite kwa kimombo. Asante sana kwa kutazama video hii, tutapatana Katika video nyingine. Kwa heri.